Ndugu brother mtazamaji, hii ni Shimo la Tewa TV. Tumerudi tena season 2 Shimo la Tewa Gizani, nikiwa na brother yangu hapa.
Kwa majina anaitwa Eugene Mwarandu, kijana kutoka Shimo la Tewa, kijiji cha Mtomondoni. Hivyo basi, kwanza tungependa kuchukua fursa hii kushukuru watazamaji wetu, masupporters wetu ambao wanatufollow katika channel yetu hii, na leo basi tumeweza kuwaletea mukhtasari wa season 2 ili kuweza kueleza ama kuendeleza habari zetu kuhusiana na masuala ya Shimo la Tewa Gizani moja kwa moja. Ndugu wapendwa, leo tumekuja kujaribu kujadili kazi imeendelea kwa muda gani na imefikia kiwango kipi. Kumekuwa na maswali hapa na pale kutoka kwa jamii yetu kuulizwa mataa yanaendelea vipi. Hivyo basi leo tuko hapa ili kuweza kupeana habari kamili kuhusiana na kazi hiyo. Kazi ilianza, tunashukuru kwanza kwa serikali yetu kupitia waziri alijaribu kuitikia mwito na kuona kwamba anaweza kuleta mafundi watakaoweza kutathmini masuala haya ya mataa. Na tulianza katika mitaa ya Mtomondoni, kijiji cha Mtomondoni, kutoka maeneo ya Catholic Junction kwenda mpaka Mtomondoni shule, kuzunguka katika uwanja wa Mtomondoni Primary Football Pitch, kurudi moja kwa moja mpaka Kilomax, kunyosha tena moja kwa moja mpaka maeneo tena ya Catholic. Hiyo ilikuwa mduara, na pia kutoka ATC pale Junction kuko na kabarabara pale kuelekea kwa Boma. Pia nalo pia liliweza kurekebishwa, na vile vile pia wakaweza kushughulikia mataa kutoka maeneo ya Lambada mpaka Golden Key. Pia wakaweza kugusia maeneo ya mataa kutoka sehemu ya National Bank kuelekea hivi kwa Chifu. Lakini bado tuko na maeneo ambayo mataa yalifanya kazi na bado mataa yakazima. Tukiangalia katika barabara kutoka Catholic Junction upande wa Kilomax mpaka Mtomondoni, hayo ni maeneo ambayo mataa yaliwaka kwa muda mfupi sana na yakazima. Bado tukali kujiuliza shida ilikuwa wapi. Tumejaribu kueleza wahusika wakuu, lakini bado tunaona mafundi wako nyanjani, lakini kazi inaenda kwa polepole sana. Tumekaa takriban muda wa miezi 2 sasa tangu mataa yaanze kushughulikiwa, lakini ukiangalia katika 100% ya shida ambazo zilikuwa za mataa, 40% peke yake ndio imeweza kufikiwa. Na pia tukiangalia manpower iko chini sana. Tuko na watu wawili peke yake kutoka Mombasa headquarters ambao wanafanya kazi ya maintenance. Watu wa KPLC ama watu wa county government wanaokuja kusaidia kazi yao nadhani huwa haionekani. Wanazunguka siku nzima na hakuna mahali ambapo wanaweza kugusia mataa. So sisi tunaomba kazi ifanyike kwa nguvu, kazi ifanyike ya kuonekana. Watu bado wanalia na kuibiwa, watu bado wanalia kwa kupoteza mali, kwa kuvunjiwa maduka. Na hili si swala la tafadhali, lazima kazi ifanyike ya kuonekana. Na pia tuliongelea katika masuala fulani ambayo tulikuwa tunajaribu kusukuma. Tuko na mataa ya mulika mwizi kuanzia barabara ya Mtwapa Highway kurudi upande huu wetu wa chini. Tuko na mataa mengi sana ya mulika mwizi ambayo hayafanyi kazi. Taa moja tu peke yake ndio linafanya kazi tena pale kwa maeneo ya kwa chifu. So haya mataa mengine ambayo yako katika vitongoji pia tunaomba yaweze kushughulikiwa kwa sababu yana cover a bigger area ya mwangaza katika vijiji vyetu, hasa kuelimisha usalama na pia kuboresha biashara za usiku. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali iweze kufanya kazi kwa bidii sana. Hii mchezo ambayo iko, watu wanaingia kazi leo, mara kesho hawaingii, mara mtu wiki moja anaingia siku mbili, hii ni mzaha. Sisi kama taxpayers tunaomba kuongezeke nguvu ili kazi ifanyike ya kuonekana, mwananchi apate haki yake na usalama uzidi kuboreshwa na biashara pia zifunguke.
Naam, ni kweli ndugu Eugene, tunapozungumza sasa hivi baada ya season 1 ya Shimo la Tewa Gizani, ni kweli kuna response ambayo tulipata, lakini mpaka kufikia sasa hivi response kama hiyo, mimi binafsi na yule mwananchi pale chini anayenitizama atajua bayana ya kwamba kazi inaenda katika hali ya utepetevu. Kuna maeneo mpaka sasa hivi tunapozungumza hayajafikiwa na maintenance ya zile mulika mwizi ambazo watu walikuwa wanalilia kilio. Miongoni mwa hayo maeneo tukiyazungumzia, kuna barabara ambayo inaanzia hapo Quickmart Kenol, zamani kulikuwa na Kenol hapo, kuanzia Kenol uende mpaka Hardware mpaka Bashra Hill, hiyo line yote haiwaki, lakini kuanzia msikiti wa Bashra Hill mpaka Luxury mpaka Madina taa zinawaka. Haya, ukiingia moja kwa moja kuanzia barabara ya Mtinda Plaza uende na hiyo barabara mpaka Bahari Parents, upige kona pale Visual, uteremke uende mpaka Custom, uteremke uende mpaka mtaani kupitia Kolakola na maeneo ya chini kule kwa Mzee Shauri Maweni, mpaka sasa hivi hawajafikiwa na any street lights wala ile mulika mwizi ya pale Maweni mpaka sasa hivi haijashughulikiwa na wala hatujui ni lini itashughulikiwa. Jambo kama hili limeleta hali ya ubaguzi kwamba watu wa eneo lile sasa hivi wanalia kwamba afadhali kuna sehemu fulani tumeona taa mbili tatu za waka, lakini huku kwetu mpaka sasa hivi hatujafikiwa mahali popote. Vile vile pia kuna taa nyingine mulika mwizi za sola ambayo iko pale Mzambarauni na nyingine ambayo iko pale kwa Mwavitwa. Taa hizi mpaka sasa hivi hazijafanyiwa maintenance wala hazijashughulikiwa. So in short, there is a very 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 big delay that is going on that is not making us happy. Yule youth ama yule kijana mwenzangu pale Shimo la Tewa ambaye mimi binafsi nilimzuia nikamwambia usiende maandamano, tusubiri tupatie nafasi county government na idara husika ya energy pamoja na MCA pamoja na municipality, kama watakaa watasukuma kama vile ambavyo walikuwa wametuomba mwanzoni, tukawahold vijana, lakini mpaka sasa hivi bado kuna msukumo, kwa sababu kazi inafanyika kiujeuri, kazi inafanyika bila impact yoyote. Haiwezekani kuwe kuna line inatengenezwa leo nzima alafu ikifika kesho hiyo line haiwaki. Huo ni mchezo, hiyo ni madharau, hiyo ni kama unamwambia yule youth ambaye ulimwambia asiandamane kwa sababu ya hizi taa akawacha, ili unaenda unamdanganya na taa inawaka siku mbili inazima, umemdanganya, alafu kesho unatarajia huyo youth hatatoka tena. Kwa hivyo hili ni ombi na hili ni onyo kwa idara husika pamoja na municipality pamoja na serikali ya county government ya Kilifi, wacheni madharau kwa watu wa Shimo la Tewa ward.